Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Umwachi alipo upo.
Simuachi. Na alipo nipo.
Sasa yeye anasema mai wangu mwandishi, nikuulize swala moja tu utanijibu, kwamba wewe umepanga nyumba ya apartment ina wapangaji wangapi?
Ndio Mwarabu, niulize. Chebe, sogea sogea.
Ina wapangaji wangapi?
Watatu.
Eh?
Watatu.
Ah, wewe mwandishi wewe hujui kumbe.
Wewe ngoja kwanza, ili swali lake bwana, ngoja kwanza.
Wewe mwandishi bana, sikiliza mwandishi, hebu usizuge,
Umesikia? Ngoja.
Nakusikiliza Mwarabu,
usizuge,
Mwandishi, ngoja
nakusikiliza.
usizuge bana.
tuambie, ngoja.
Nakusikiliza Mwarabu,
Au utopolo.
Hebu ngoja tuambie.
nakusikiliza.
Kama utopolo niambie.
Ngoja tuende taratibu.
Kama utopolo niambie.
Umesikia?
Unajua kwenye ngoja
Twende taratibu. Ngoja bwana.
Hebu tumsikize Mwarabu.
kwenye apartment kuna mpangaji mmoja.
Ngoja
Sisi Simba tumekuwa mpangaji wa KMC. Sawa mwandishi?
Sahihi, sahihi Mwarabu.
Sasa baadaye kuwa mpangaji wa KMC, huyu utopolo huyu mke wangu huyu kakimbia Chamazi. Kakimbia kutokana na nini? Madudu yake. Kashikwa, kafumaniwa, anachoma shindano wachezaji wake, wanapita geti ya nyuma na mambo kama hayo. Sawa bwana. Sasa huyu mimi nimemkaribisha kwenye nyumba yangu, nimemwoa. Baadaye kumwoa kaja siku ya pili, sio baadaye siku mbili tatu, kaja kusafisha nyumba yangu. Kapiga, kafagia, kapiga deki, sio katoa na mapaka ambao kilikuwa kwenye nyumba kasafisha.
Unaelewa Mwarabu?
Sawa bwana. Sasa ngoja nimalize.
Bwana, ngoja tusiende mbali. Huyu bwana huyu anatuzingua.
Ngoja nimalize.
Ngoja kidogo amalize Mwarabu, tutarudi kwako
Unajua huyu anatuzingua.
Ngoja
Ngoja, hiyo
Uchebe.
nimalize. Mbona
mifano yake haina
Kidogo.
hataki niongee?
sababu.
Ngoja tumsikize mwanangu.
Ngoja twende taratibu. Umenielewa? Mimi nimewaambia nimetoka Azam Complex, nimekuja KMC Complex.
Ndio.
Nitagawa kipigo kwa kila mmoja. Nitagawa kipigo na hutasikia lawama za refari.
Kwa kila mmoja.
Na hutasikia,
Kwa timu gani?
Kwani Uchebe?
ngoja, hutasikia.
Hebu muulize kwa timu gani? Kwa timu gani?
Hutasikia.
Hebu tumsikize Mwarabu.
Hata yani yeye atagawa mapigo kwa timu gani?
Hutasikia. Hutasikia.
Lakini
Hutasikia.
Timu ya maveterani.
wanachoma.
Sawa?
Huyu ana timu ya maveterani.
Hutasikia.
Hiyo timu yake.
Bwana Uchebe, Mwarabu anasema nyewe mna timu ya maveterani.
Hutasikia.
Huyu timu yake mpaka achomwe shindano.
Nataka nikujibu. Nataka nikujibu. Umesikia? Hiyo hiyo timu anayoita veterani. Umenielewa? Sawa, sawa. Hiyo hiyo timu anayosema timu ya veterani ndio hiyo hiyo timu ambayo imegawa dozi mara 4 mfululizo kwake.
Sasa
Umenielewa? Hiki anachokifanya leo kulalamika kwamba wao sijui nini na nini, anakuwa na wivu.
Bwana Mwarabu unakubaliana na Uchebe anachokisema?
Anakuwa na wivu. Tunavyokuwa na gawa vipigo kwa watu wengine.
huyu anachoongea, unajua mwandishi, tuongee kwa data.
Sawa?
Sawa?
Tupe data, tupe data bwana.
Ehe, ndio hiyo mimi nasema kwamba huyu timu ambayo anayo ni ya maveterani. Utake usitake, ukubali usikubali. Sasa hiyo timu ya maveterani walikuwa wanapigwa nini? Shindano. Walikuwa wanacheza. Sawa bwana. Sasa madudu yao yakagundulika kwamba bwana hao wanachoma, wakanaswa na makamera kule. Na sisi baadaye kuja kuhama tumeomba kwa manispaa ya Kinondoni kwamba wafunge kamera hapo pia.
Bwana Mwarabu nikustopisha kidogo, tumekuelewa, lakini nataka hasa turudi kwenye mchezo wa leo.
Na hapo kamera zimefungwa.
Moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa sana ni penalti ambayo mnyama ameipata. Nataka kusikia kutoka kwako.
Penalti halali, penalti halali. Sisi mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Hii timu ambayo ya Simba sisi paka sekunde tuko nayo na tunajua kwamba paka
Mko nayo. Bwana Uchebe, umeonaje ngoma?
Go. Hiyo penati mimi nilishasema mapema sana. Endapo mchezo ukichezwa kwa kufuata kanuni zote 17 za mchezo, hii game Tanzania Prisons hawa JKT wanaweza kushinda. Wanaweza kushinda.
Lakini moja kitu ambacho
Nataka nikwambie ile penalty sio clear penalty.
anakizungumza ni kwamba juzi wakati Yanga mnacheza dhidi ya Tanzania Prison lilifungwa goli ambalo linaonekana mkono ulihusika.
ndio mwandishi, ile penalty sio penalty ya
No, sio mkono.
huyu sio mtu.
Hawakuangalia. Hawakuangalia.
Sasa mwandishi,
Nataka nikwambie. Ngoja nikujibu. Ngoja nikujibu.
Ngoja Uchebe,
ngoja mwandishi,
Ngoja nikujibu. Haujahusika. Haujahusika.
mimi mwandishi, mimi nataka mimi na yeye na nyie tukaangalia replay.
Mimi nataka replay.
Hebu nisikilizeni, hebu nisikilizeni, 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 hebu nisikilizeni.
Azungumzia goli la kichwa.
Mimi nataka hiyo penalty anayokataa, mimi na waandishi wote tuende tukaangalie replay.
Kama kweli haijaguswa na mkono, mimi niko tayari kumpa 500,000 huyu.
Bwana 500,000 ipo hapo.
Nampa 500,000.
Uko tayari Uchebe?
Bwana, mimi nakujibu hapa.
Kuna 500,000 kutoka kwa Mwarabu.
Natoa ahadi.
Mimi nakujibu. Brother, ataliwa hiyo hela. Ataliwa hiyo hela. Ataliwa.
Mimi niko tayari kumpa 500,000 huyu.
Ngoja taratibu, ataliwa.
Mimi natoa ahadi hiyo.
Acha na hizi editing ambazo hazina msingi. Hizi ni editing za waandishi ambao hawajielewi labda. Lakini waandishi kwa ukubwa kama nyinyi lazima mfanye vitu ambavyo sawa.
Mwonyeshe. Hii hapo, hii hapo, hii hapo mwandishi.
Mimi nataka nikwambie leo kwa ni goli sahihi.
Hii hapo mwandishi.
Lakini pia tuzungumzie mchezo wa leo.
Mwandishi hii hapo.
Ile penalty, sawa?
Hebu angalia, angalia hiyo. Angalia.
Ile penalty, subiri basi.
Angalia.
Subiri, subiri tukwambie. Ile penalty ya leo ni penalty ya mchongo.
No.
Sawa? Nataka nikwambie.
Tatizo hao.
Msikilize Mwarabu, tatizo lipo wapi?
Unajua mwandishi, tatizo hao, huyu mbishi. Hao wana asili ya ubishi.
Ngoja.
Unajua hao ndio maana unajua mwandishi, tuongee kimpira.
Una kitu kama hicho.
Ndio maana hao wanawanyemelea wachezaji wetu.
Wachezaji wananyemelea, wanawahitaji. Bwana Uchebe, unasikia Mwarabu?
Bwana.
Wachezaji wao mmekuwa mkiwanyemelea sana.
Wachezaji ambao sisi tunawatema.
Hapana, ngoja nikwambie bro. Siku zote mchimbaji madini anachotafuta ardhini ni nini? Dhahabu. Umenielewa? Sasa kama sisi tunaiona dhahabu, tunaiachaje?
Adhabu ipo huku.
Ili kwapa huku tukaihamisha tukaileta huku.
Dhahabu wanachukua, amekubali.
Ndio maana tumeileta huku. Nani mchezaji ana rekodi CAF zaidi ya kubwa kama zaidi ya Chama?
Sasa mwandishi, naomba nikwambie, yeye amekubali na amekiri kwamba sisi tuna dhahabu.
Nani? Rudi kwako Mwarabu, mjibu. Kwamba nyie mna dhahabu.
Amekiri.
Si hamna dhahabu. Sasa hivi hakuna dhahabu.
Unaona anabadilika. Unaona anabadilika.
Mlikuwa na dhahabu tukaihamisha.
Adhabu ipi unaizungumzia Uchebe?
Umeelewa?
Chama ni za bwana,
Chama anacho. Ndio maana mpaka kesho
Si amekiri,
kumbe Chama alikuwa
wanalalamika, mpaka kesho.
amekiri sasa hivi mbele yenu waandishi. Amekiri kwamba sisi tuna dhahabu. Sasa kwa nini mwandishi, sasa kwa nini anachukua dhahabu yetu? Ina maana anakiri na anathibitisha kwamba timu yetu ni imara.
Bwana,
Ndio maana anachukua dhahabu yetu.
bwana, yote tisa.
yote
Yote tisa tunawaambia hivi. Bwana, mchezo wa leo ulikuwa makando makando, wamepata penalty ya mchongo.
umemalizika. Bwana, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinazungumzwa ni mbio za ufungaji bora.
Na
Prince Dube anaonekana gari limewaka.
mwandishi, nikupe siri moja.
Bwana, mbio za ubingwa naendelea kuahidi na ninasema hapa mbele ya waandishi nyi wakubwa. Sawa, mbio za ubingwa za ufungaji kiatu, ufungaji bora. Prince Dube Mpumelelo ndiye atakaye kuchukua kiatu hiki.
Bwana, unakubaliana Uchebe?
Mchawi, wachawi hao.
Shirikisho.
Wachawi! Wachawi hao.
Brother, kwenye ligi kuu mechi hizi goli 4 hakuna
Hao wachawi hao. Huyu toka asubuhi.
Bwana, unamsikia Uchebe anasema goli mbili.
penalty. Unasikia?
Huyu toka asubuhi, toka alfajiri yuko uwanjani huyu.
Mechi mbili goli 4 hakuna penalty, hakuna penalty.
Bwana, toka
Katumwa huyu.
Umeelewa?
alfajiri uko uwanjani kaka.
Huyu katumwa.
Nani? Ali
Katumwa.
Anasema toka alfajiri uko uwanjani.
Mchawi huyu katumwa.
wewe, mimi nimekuja hapa, umeelewa?
Huyu katumwa.
Tena nikaambia hivi, nalipa hela ya VIP niwaangalie vizuri, na nilimwambia mai wangu sikai mbali na wewe, lazima nikwambie matukio, na nilikuwa namwambia
Huyu katumwa, katumwa huyu.
Sasa mbona mai wako tena?
umeona hii, umenielewa? Huyu mai wangu, huyu mai wangu toka zamani 35 36, umenielewa?
Mai wangu ni nani kamfuata mwenzake? Mwandishi, nani kamfuata mwenzake?
Anasema wewe mai wako kwa sababu yeye kazaliwa 35 wewe 36.
Nani kamfuata mwenzake? Sawa, lakini kimpira nani mkubwa? Unajua tuongelee mpira. Tuongelee mpira. Leo katika mashindano samani, kwenye mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa mwandishi, timu yetu ya Simba ina pointi ngapi? 6. Na Utopolo wana pointi ngapi? 1.
Naomba nikwambie, naomba
Sasa nikwambie, ngoja
Ngoja amalize Mwarabu, ngoja amalize.
nikupe fact,
nimalize. Unajua mwandishi, kombe la shirikisho kwa mwaka huu ni kombe kubwa kuliko kombe la klabu bingwa.
Bwana, unakubaliana Mwarabu?
Sasa nikupe data.
Kabla tupa data unakubaliana Mwarabu?
sikubaliani naye. Kombe kubwa CAF ni klabu bingwa.
Ngoja tupe data. Tupe data Mwarabu. Kwani unasema kombe la shirikisho?
Sasa nasema nakupa data. Sasa sisi tulicheza na Al Ahli Tripoli. Sawa mwandishi? Al Ahli Tripoli tulivyoenda kwao tulicheza na watazamaji 55,000. Watazamaji wa ngapi?
55,000.
55. Wao walivyoenda kucheza na CBE, timu ya shule ile sijui. Wamecheza na watazamaji ya chuo, wamecheza na watazamaji 200.
Watu 200.
Watazamaji wangapi? 200. Tulivyokuja hapo sisi ndo wenyewe katika kujaza uwanja.
Pointi yako sasa ni nini Mwarabu hapa?
Pointi yangu ni kwa kifupi ni kwamba shirikisho ni kombe kubwa kuliko klabu bingwa mwaka huu.
Katalia Uchebe.
Hebu niwaambie, au inaona tayari kashavurugwa huyu.
Sio nakupa data, nimevuruga nini?
Kashavurugwa. Kinachomvuruga huyu sasa hivi labda kulipa ile faini ya kuharibu viti pale taifa.
Nimevuruga nini? Kwani unajua tatizo hao mpaka wafunguli.
Umenielewa? Lakini mimi nachomwambia kimpira, brother, mimi nakwambia nitakachompongeza huyu kurudi nyumbani na pointi 6 Za kwenda kwenye vijiwe vya kahawa na kunywa kahawa, tupige stori na nyingine,
Unajua mwandishi,
Kwamba safari ya mnyama imefikia hapo.
lakini imeishia hapo. Na mimi nakwambia
Na kwenu vipi unaionaje?
Mwandishi,
kabaki na game moja nyumbani, kabaki na game moja nyumbani,
mwandishi,
Bwana.
kabaki na game moja nyumbani, nayo kushinda ashindi, nayo kushinda ashindi.
Uchebe, kwa kumalizia ahadi yako kwa Mwarabu kuelekea mchezo
mwandishi, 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 naomba mwandishi, mwandishi,
Mimi nasema hivi, hii hapa, mimi akienda robo finali, akienda robo finali, njoo mimi niko Kariakoo, nampa 500,000,
Bwana, umesikia ahadi yake anakupa
mwandishi
nakupa 500,000, nakupa 500,000.
500,000. Nataka kusikia ahadi yako pia na wewe kuelekea katika mchezo uliosalia ligi ya mabingwa na ligi kuu, nipi kwa Uchebe?
Ukienda robo finali, ukienda robo finali,
anachukua nini?
Amesema yeye ukiingia robo anakupa 500,000.
ninakwambia nakupa 500,000.
Ahadi yako ni nini kwake?
Mimi nimeshaingia, sio naingia.
Samahani kidogo mwandishi, samahani kidogo na naomba. Nyinyi wote ni wapinzani.
Endelea, malizia Mwarabu.
Kama ni wapinzani, na maana mkifika robo timu moja, taifa linapata timu nne. Kwa nini mnakuwa hivyo?
Mimi sina uzalendo mzee. Yaani huyo sitaki.
Kwa nini hamna uzalendo?
Mimi sina uzalendo.
Wewe unasema utaifa kwanza.
Mimi na huyu sina uzalendo. Yaani mimi sina uzalendo.
Ah, Mwarabu.
Sina kabisa. Hiyo mimi napinga.
Kwa nini?
Sitaki kumsikia huyu.
Kwa nini? Kakufanya nini Mwarabu?
Huyu sina uzalendo naye.
Kakufanya nini
Yake mimi
Mimi
Mwarabu?
nimemaliza.
uzalendo naye na timu yangu na timu ya taifa.
Sawa, chukua 500,000 ukiingia robo finali.
Bas.
Bwana mengi hayapo.
Sina uzalendo na huyu. Tena mwandishi, hebu nisikilize kitu kimoja.
Akiingia robo finali, njoo chukua 500,000. Njoo chukua 500,000.
Hebu nisikilize kitu kimoja. Mwandishi, hebu nisikilizeni, hebu nisikilizeni.
Sawa? Tusichoshane.
Unajua kwenye wimbo wa taifa kuna beti mbili kwenye wimbo wa taifa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sasa hiyo timu ya TP Mazembe inapokuja hapo, mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni timu ya Afrika na Mungu ibariki Afrika, naiombea ishinde.
Kwani mbona Yanga nayo ni Afrika?
Mimi sina uzalendo na huyu.
Ah, wewe uzuka.
Yaani huyu simtaki hata kumtaja.
Bwana, mimi namwambia afanye dua zake zote.
Bwana, kwa kumalizia baba.
Unaona hao?
Afanye dua zake zote.
Unaona sasa mwandishi, mimi nimuulize swala moja.
Sawa? Sisi tunamwambia kwa bye bye, tutakutana kucheza fainali za klabu bingwa. Tutamuonyesha namna hiyo.
Mwandishi, naomba nimuulize swala.
Asante sana.